Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatun fillah, ndugu zangu, tunaendelea na darsa zetu kuelezea swala, kwa sababu swala imeelezewa na mtu atakayesoma fiqhi lazima aisome swala. Na katika swala la swala tumefikia kuelezea Suratul Fatiha. Tumefahamu kwamba Suratul Fatiha hukumu yake ni nini katika swala, lakini kwa leo tunataka kuelezea sharti za Suratul Fatiha. Lakini kabla hatujaingia katika Suratul Fatiha, tunafahamu kwamba katika Suratul Fatiha kuna bismillahi. Na hapo jambo la bismillahi tunataka kulielezea kwa uzuri, kisha tuendelee kuendelea kuelezea katika usomaji wa Suratul Fatiha. Katika bismillahi ulama wamegawanyika kama tunavyoona baadhi ya watu wanavyofanya. Katika Suratul Fatiha kuna wengine wanasoma Suratul Fatiha na bismillahi, na kuna wengine wanasoma Suratul Fatiha pasina kuitamka bismillahi kwa jahara. Hilo jambo limekaaje kisheria na linaelezwaje? Tukiangalia ulama wengi ama wale maimamu wanne, tunakuja kumuona al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ndiyo aliyosema Suratul Fatiha bismillahi ni miongoni mwa aya za Suratul Fatiha, na akasema ni sunna kuitamka kwa jahara. Al-Imamu Shafi'i basi ndiyo aliyosema ni sunna kuitamka bismillahi kwa jahara. Na hili jambo kuna baadhi ya watu huwa wanawalaumu watu ama wanawasema watu wanakosea kwamba wale hawasomi Suratul Fatiha kwa sauti, eti hawasomi bismillah kwa sauti. Lakini ni jambo ambalo lipo pia, kama jambo la nia ni jambo lipo, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba haya ni mambo yapo katika sheria na yanajulikana, na haya mambo ndiyo yanayosababisha hata mfarakano kwa watu. Lakini kumbe ukija ukiangalia ni mambo hata katika sheria yanajulikana. Alisema kwamba katika Suratul Fatiha bismillahi, Al-Imamu Abu Hanifa alisema bismillahi si aya miongoni mwa aya za Suratul Fatiha. Akasema isipokuwa katika Suratul Namli, yeye ndiyo amesema Al-Imamu Abu Hanifa bismillahi ni aya miongoni mwa aya za Suratul Fatiha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, alisema sallaitu ma'a rasulillahi wa Abi Bakari wa Umara wa Uthman radhiyallahu anhum lam asma'a ahada minhum yaqra bismillahir rahmanir rahim. Anasema Anasi, nimeswali pamoja na Mtume Muhammad, nimeswali pamoja na Abu Bakari, nimeswali pamoja na Sayyidina Uthman, nimeswali. Anasema wala sikusikia katika hawa yoyote yule anasoma bismillahi. Hii hadithi ameipokea al-Imamu Muslim. Pia ukimwangalia al-Imamu Ahmad bin Hanbali, yeye ni kama vile al-Imamu Shafi'i amesema kwamba bismillahi ni aya miongoni mwa aya katika Suratul Fatiha, lakini ni vizuri mtu aitamke kwa siri, kisha anaposoma alhamdu ndiyo afanye jahara, lakini sura ile bismillahi ataifanya kwa siri. Huyo al-Imamu Ahmad ibn Hanbali. Al-Imamu Maliki na yeye amesema kwamba Suratul Fatiha bismillahi kwamba yenyewe si katika Suratul Fatiha, ni sio aya. Kwamba tunakuta al-Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbali wao ndio wamesema bismillahi ni aya miongoni mwa aya za Suratul Fatiha. Kwa sababu gani bismillahi kwenda kwa Imamu Shafi'i amesema ni aya? Kutokana na hadithi ile alipokea al-Imamu al-Bukhari, anasema annahu sallallahu alayhi wasallama adda al-Fatiha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihesabu Suratul Fatiha 7 ayati, alihesabu aya 7 na bismillahi ikiwemo katika zile aya 7. Al-Imamu Shafi'i akachukulia kwamba hukumu ya bismillahi ni wajibu kuileta na ni sunna kuileta kwa jahara, kwa sababu ni aya miongoni mwa aya za nini? Za Suratul Fatiha. Na kama kusoma Suratul Fatiha, ulama wote wameafikiana kwamba kusoma Suratul Fatiha ni lazima katika nini? Katika swala. Sasa katika bismillah ndio katofautiana. Kuna wengine wamesema ni aya, wale waliosema ni aya wamesema ni lazima usome, wale ambao hawakusema ni aya sio lazima kwa wao. Na hata ukimwangalia Ibn Mas'udi alisema katika arba yukhfihinna al-imam, mambo manne anayaficha imamu. Hii ni al-Imam nani? Ibn Mas'udi anasema miongoni katika haya mambo alisema at-ta'awudh wat-tasmiya, kwamba ni a'udhu billahi, ile ni sunna mtu kuifanyaje, aifanye siri. Kisha hata bismillahi ni sunna mtu kuifanya nini, kuileta kwa siri. Lakini tukiangalia swala kama hilo, tumefahamu kwamba bismillahi ulama wameelezeaje, na hata ukiona mtu anafanya ni jambo ambalo lipo katika kisheria na linajulikana. Wala yule anayesoma Suratul Fatiha kwa bismillahi yuko kwenye makosa? Hapana. Wala yule hafanyi kwa jahara haipo kwenye makosa, kwa sababu hayo yote yanajulikana katika sheria. Waqad ajma'a alfuqaha, kwamba wameafikiana ulama kwamba haijuzu kusoma Suratul Fatiha. Sasa tunaanza kuangalia sharti za Suratul Fatiha. Tumeshafahamu Suratul Fatiha katika bismillah. Anasema kwamba ulama wameafikiana haifai kusoma Suratul Fatiha kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Ulama wameafikiana wote kwamba Suratul Fatiha huwezi kusoma kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wala ukaleta badala matamshi yake. Mfano hata kule ukasoma kwa Kiarabu, lakini yale matamshi ukayaleta kwa badala, yani vile vile Kiarabu, lakini ukabadilisha ukayatamka kwa Kiarabu, labda hata kwa lugha fasaha zaidi ya ile, hata ikatokea kwamba Suratul Fatiha haiswihi vile, ni usome kama ilivyopokelewa. Katika miongoni mwa sharti za Suratul Fatiha ni kukosekana kukosea ambako kule kukosea kuna haribu maana. Ikiwa mtu atakosea, kule kukosea kuna haribu maana, ile Suratul Fatiha haitoswihi, na akiendelea kusoma vile vile kwamba swala yake itakuwa haiswihi. Mfano kukosea kwenye kuharibu maana, mfano mtu akasema, mfano katika te an'amta, siku imepokelewa ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta, hii an'amta mtu akaweka an'amtu, hii tayari ni kukosea kwenye kuharibu maana. Anamta, kuna wengine wanasemaga hata ile anamta, anamta pia ukiangalia ni kukosea kwenye kuharibu maana. Anamta, an'amta na anamta ni vitu viwili tofauti, kwa sababu anamta uliowalaza, an'amta uliowaneemesha. Unaona maana ni nyingine. An'amta, kwamba ukiangalia matamshi hayo yote kwamba ni matamshi mawili tofauti, hasa hukukosea kwa namna hii, kwa namna hii kuna haribu maana. Kukiwa kuna haribu maana, basi Suratul Fatiha haiswihi. Lakini kuna swihi kusoma Suratul Fatiha mtu atakapokosea, mfano kama mtu kule kutamka dhadi na dhe akawa anashindwa kutofautisha. Haya ni makosa ambayo katika sheria yanasemeheka, lakini haifai mtu kama huyu, sio vizuri kwamba mtu kama huyu kisheria anakosea baadhi ya matamshi ya Suratul Fatiha akawa anaswalisha na hali ya kuwa kuna watu wanaweza kusoma Suratul Fatiha vizuri. Sasa mtu kama huyu akawa anaswalisha, kisheria anapata dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasoma Suratul Fatiha kwa kukosea. Pia mtu akawa anasoma Suratul Fatiha ni sunna, ati ni lazima mtu anasoma Suratul Fatiha afuatanishe, yani asisimame muda mrefu.
Akisimama muda mrefu, ile Suratul Fatiha ni lazima tena aianze mwanzo. Ama akasimama kisimamo kidogo akakusudia kukata Suratul Fatiha, niendelee ama niache, akakusudia kukata, akasimama kidogo akakusudia kukata, ile Suratul Fatiha haitoswihi, inabidi tena aanze mwanzo, kwamba aanze mwanzo. Akisimama muda mrefu ama akasimama kidogo lakini kwa nia ya kukata, akisimama muda mrefu lazima aanze. Akisimama kidogo lakini akiwa na nia ya kukata, anasema subiri nianze ama nifanyaje, basi Suratul Fatiha pale ni lazima aianze, haitoswihi kuendelea kusoma Suratul Fatiha. Tumeelezea haya kwa ikhtisari, insha Allah tunataraji katika darasa zinazokuja tutakuja tuelezee mengine. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.